Injinia, karibu.
Okay, asante sana Madam ya CEO Junior. Nashukuru sana hali yoyote, natambua hapa wapo vijana wenzangu wengi sana na wadau wengi sana, akiwepo Bwana Fredi namuona hapa, Chacha natambua pia uwepo wako, Amani, Abdulrazaki, Elia, Anthony pamoja na ndugu zetu wengine pia na waona hapa na wao pia wamo humu ndani. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo nimeweza kupata kushirikiana nanyi nyote. Awali yote kwa majina naitwa, jina langu naitwa Kiboko. Kiboko ndio jina langu na jina la kati ni Manyerere na jina la mwisho ni Nyerere. Kwa hiyo majina yangu timilifu ni Kiboko Manyerere Nyerere. Ni mhandisi wa mazingira lakini ni mdau mkubwa sana wa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo siku ya leo nimepata fursa hii ya kushiriki pamoja nanyi. Hii ni Mutual Generation International. Kwa hiyo taasisi hii najisikia faraja moyoni mwangu. Okay, basi nachukua nafasi hii ya kwenda moja kwa moja kuweza kuwasilisha kwa kile ambacho nakiona ni kitu kizuri kuweza kukiwasilisha kwenye jamii katika mdahalo huu. Na hapa moja kwa moja nimekwenda na kwenda kuigusia mdahalo huu kwenye nyanja ya Guiding Principles to Legacy Making Leadership. Yaani kanuni au misingi ya uongozi unaoacha alama ya kudumu ama urithi chanya katika jamii. Kwa hiyo nataka twende tukashirikiane pamoja, lakini napokwenda kulizungumzia hili basi sote tuweze kuelewana vyema. Kanuni au misingi ya uongozi unaoacha alama ya kudumu. Sasa kwa haraka haraka zaidi, kabla sijakwenda mbali, naomba nichukue nafasi hii kuwauliza ninyi vijana wenzangu, ni jina gani la kiongozi wa Kitanzania au duniani ambalo bado tunalikumbuka hadi leo hii? Naomba niweze kusikia sauti zenu, mmoja mmoja aweze kushare ni jina la kiongozi yupi ambaye mpaka leo hii akikaa namkumbuka. Yes, Anthony, karibu.
Nashukuru.
Yes, ndio.
Jina la kwanza ni la Mwalimu Nyerere ambaye kila mmoja angeweza kuulizwa angesema kutokana na makubwa ambayo aliyafanya katika nchi yetu.
Yes, la kwanza
Lakini kwa upande wangu nivutie kama ambavyo mpakua chakula hujipakulia, ni Msukuma, basi nisiache kumtaja Rais hayati Dr.
ndiyo.
John Pombe Joseph Magufuli. Kwa nafasi hii niachie na wengine kwa hayo machache.
Yes. Asante sana Anthony, nashukuru sana, nimepokea mchango wako. Yes, karibu mwingine tena. Nani mwingine hapa tu ataje jina kama kiongozi upi anayekujia mpaka sasa hivi kikao kimkumbuka. Karibu. Nawasikiliza. Karibuni, karibuni. Anayetaka kusema ni kiongozi fulani namkumbuka sana kwa jambo kwamba ni kiongozi ambaye nikikaa, yani yeye huwa ananijia haraka kwa kumbukizi kwa mambo ambayo aliweza kuyafanya. Kuna nyongeza yoyote? Okay. Basi natumaini sote tuko pamoja, lakini sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye kuzungumzia kwa nini kiongozi huyu unakaa unamkumbuka kwa kina, unakaa unamfikiria, yupo kwenye fikra zako. Anakuja kwenye fikra kwa sababu ya mambo ambayo yameweza au ameweza kuyatekeleza kwa wakati huo ambao yupo madarakani ama akiendelea madarakani, kulingana na kanuni au misingi ya uongozi bora aliyoweza kuweza kuishi nao mpaka akaacha alama ya kudumu. Sasa nakwenda moja kwa moja hapa, kinachofanya tuweze kuwakumbuka au viongozi hawa si kwa sababu ya cheo chao, hapana, ila tunawakumbuka kwa sababu ya legacy walioiacha. Tunawakumbuka kwa sababu ya matukio Ama shughuli ama vitendo alivyovifanya vimekuwa ni sehemu kubwa ya kuweza kuacha alama ya kukumbuka, ya kukumbukwa kwao. Kwa hiyo misingi ya huyu kiongozi aliyeweza kuisimamia imekuwa ni misingi ambayo imemfanya yeye aweze kuwa ni icon, aweze kuwa ni alama, aweze kuwa ni kumbukumbu, aweze kuwa ni tunu katika shughuli zote alizoweza kuzitekeleza yeye. Kwa hiyo sasa kwenye shughuli zote kiongozi ili aweze kuacha legacy, kiongozi tunamtazama uongozi wake akiwa madarakani na mara baada ya kutoka madarakani, uongozi wake usiwe wa kuondoka papo hapo, kwamba alikuwa ni kiongozi ila ametoka madarakani, kwa hiyo baada ya kutoka kwake hakuna kitu ambacho tunamrejea yeye kuweza kumkumbuka ama kuweza kukaa kwenye zile njia alizozitekeleza yeye. Tunataka kiongozi ambaye ataratibu shughuli ama atasimamia shughuli zote za kiuongozi ambazo ataacha kumbukizi zitakazoweza kuishi kwa miaka 10, kwa miaka 50 au kwa miaka 100 na miaka mingine inayokuja mbeleni. Sasa kiongozi ili aweze kuwa ni kiongozi bora kwenda kwenye legacy, kuna mambo matatu nataka tuyazungumzie hapo. Jambo la kwanza, kiongozi huyo. Sasa hapa namtazamia kiongozi huyo. Kuna kiongozi wa kabla ya kampeni. Naombeni hapo mnipate vizuri. Alafu kuna kiongozi wa wakati wa kampeni. Alafu kuna kiongozi wa mara baada ya kampeni. Naombeni mnipate vizuri hapo. Nataka nimgawanye huyu kiongozi ili napo baada ya kumaliza kumgawanya huyu kiongozi ama wa viongozi mara baada ya kuwagawanya kwenye hizi sehemu tatu, sasa nitakwenda kule kwenye zile guiding principles zenyewe. Sasa naanza na huyu kiongozi mwenyewe. Na hapa nikimrejea baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja kama my brother Anton alichoweza kusema kwa Magufuli. Kuna kiongozi wa kabla ya kampeni. Kiongozi wa kabla ya kampeni hutambulika kwa matendo, hutambulika kwa maneno, kwa misemo yake anayoweza kuisema, hutambulika kwa msimamo wake. Huu ni kiongozi wa kabla ya kampeni. Kiongozi huyu wa kabla ya kampeni ni kiongozi anayebeba matazamio, maono ya wananchi, matakwa yao. Ana changamoto nyingi ambazo ameziona kabla ya kampeni, ambapo tunaamini moja kwa moja huyu ni raia mwenzetu. Sasa kabla ya kampeni tutamtambua, kama wanavyosema ndugu zangu wa maandiko matakatifu, utamtambua mtu kwa matendo. Tutamtambua kiongozi huyu kabla ya kampeni kwa matendo, kwa masemo yake, kwa mwenendo wake. Sasa hili ni jambo fikirishi. Kila mmoja natumaini ameweza kulitafakari na kuweza kulielewa. Tunakwenda sehemu ya pili. Kuna kiongozi wa wakati wa kampeni. Kiongozi wa wakati wa kampeni. Kiongozi wa wakati wa kampeni ni kiongozi anayebeba, kulingana na taratibu ya nchi yetu, ni kiongozi anayebeba sera ya nchi, anayebeba vision na mission ya nchi, nchi inapotaka kwenda. Huu ni kiongozi wa wakati wa kampeni. Huu ni kiongozi wa wakati wa kampeni. Sasa kiongozi wa wakati wa kampeni